Hospitali ya MP Shah imekuwa hospitali ya kwanza barani Afrika kujiunga na muungano wa kimataifa wa CAR katika ushirikiano wa kihistoria wa kuboresha matokeo kwa wagonjwa wa moyo, figo na metabolic CVRM nchini Kenya. Ushirikiano huu uliongozwa na kampuni ya dawa ya kimataifa AstraZeneca unalenga kubadilisha huduma za CVRM kwa kushughulikia magonjwa hayo matatu.
Zaidi ya watu nusu bilioni duniani wanaendelea kuathiriwa na magonjwa ya moyo, hii ikiwa sababu kuu ya hospitali ya MP Shah kuweka historia kama hospitali ya kwanza barani Afrika kujiunga na muungano wa kimataifa wa CaReMe. Ushirikiano huo unalenga kuboresha matokeo kwa wagonjwa wenye magonjwa ya moyo, figo na metabolic CVRM nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na hali kama kisukari, moyo usiofanya kazi vizuri na ugonjwa wa figo wa muda mrefu.
The narrowing.
Chini ya uamuzi wa kampuni ya AstraZeneca, muungano huo unazingatia kutibu magonjwa haya kama moja, hivyo kusababisha matokeo bora kliniki, gharama ndogo na matumizi bora ya rasilimali. Kulingana na Daktari Steven Mutiso, kiongozi wa programu ya figo katika Wizara ya Afya, kituo hicho kitakuwa mahali pa kutoa huduma zote muhimu, ambacho kitakuwa cha urahisi kwa sababu magonjwa haya yanashiriki sababu za hatari. Hivyo, kuwa muhimu kutoa huduma zinazounganishwa.
One of the things that we are really pushing for currently is the agenda of universal health coverage. And this talks mostly about access as well as protection from financial hardship. And in the access spectrum, you do realize that when you have a one-stop center, patients with shared risk factors, patients who have multiple comorbid conditions can actually receive their care from a one-stop shop. We already have the same happening at MP Shah. The Cardiac and Cardiovascular Center already benefits the greater community, including other hospitals in Nairobi, as well as the greater patients in the region. So having this center bolsters and builds on that and actually increases the level of access in the region.
Kwa upande wake, Daktari Manej Shah, mwenyekiti wa hospitali ya MP Shah, alieleza matumaini ya kutoa huduma za multidisciplinary kwa kuzingatia juhudi za CaReMe katika maeneo haya matatu.
With this partnership and with setting up this first center of excellence here at the MP Shah Hospital, we are hoping to provide world-class multidisciplinary care in all the three fields that CaReMe Global Alliance is advocating in terms of providing the best care for all our patients.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Daktari Hussein Bakha, mkuu wa idara ya tiba ya ndani katika hospitali ya MP Shah, alisisitiza faida za kuwa na kituo cha ubora nchini.
As the name suggests, CaReMe stands for cardiovascular disease, renal disease, and metabolic diseases. Now, we all know that all of these diseases are integrated. When one has cardiac disease, they'll also have kidney disease as well. They'll also have diabetes as well. So these patients require multidisciplinary team approach in the management, and this has been lacking in our country. We at MP Shah Hospital have been having this form of integrated approach. We have a cardiac team, we have a renal team, and we have a diabetes and endocrinology team.
Ushirikiano huo unalenga kukabiliana na mzigo unaokua nchini Kenya, ukiwa na lengo la kushirikisha wagonjwa 400 katika sajili ya CaReMe katika mwaka wa kwanza. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Veronica Wanjiru.